Jumanne ya Machi 27, 2018, uwanja wa Taifa Dar es Salaam utachezwa mchezo wa kimataifa ya kirafiki kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Congo DRC, huu ukiwa ni mchezo wa kimataifa uliopo katika kalenda ya FIFA. Kuelekea mchezo huo, naomba nikujulishe dondoo muhimu. Dondoo ya kwanza, timu ya taifa ya Congo DRC iliyowasili Tanzania ikiwa na wachezaji 26. Kati yao ni wanne pekee ndio wanacheza ligi za ndani ya Afrika. Waliosalia wote wanacheza nje ya bara la Afrika. Wakati Tanzania ikiwa na mchezaji mmoja pekee, Mbwana Samatta, ndio anacheza nje ya bara la Afrika katika wachezaji wa Taifa Stars walioitwa kucheza na Congo. Dondoo ya pili, Tanzania ina wachezaji wanne pekee wanaocheza nje ya mipaka waliomo katika kikosi cha Taifa Stars kwa sasa, ambao ni Abdi Banda Baroka FC ya Afrika Kusini, Simon Msuva wa Difaa Jadid ya Morocco, Mandawa anacheza Botswana na Samatta anacheza KRC Genk ya Ubelgiji. Tanzania wao wapo nafasi ya 146 katika viwango vya soka vya FIFA vinavyotolewa na FIFA kila mwezi, wakati Congo DRC wao wapo nafasi ya 37 katika viwango vya soka vya FIFA. Congo DRC ndio timu ambayo ina mchezaji ghali zaidi katika bara la Afrika, Cedric Bakambu, ambaye ameweka rekodi ya usajili ya kuwa mchezaji pekee wa Afrika aliyesajiliwa kwa dau la pound milioni 65 akitokea Villarreal ya Hispania na kujiunga na Beijing Guoan ya China. Dondoo ya mwisho, katika listi ya wachezaji 26 wa Congo DRC waliokuja kucheza na Taifa Stars Jumanne ya Machi 27, ni wachezaji 14 pekee kati ya 26 wa Congo ndio wamezaliwa katika ardhi ya Congo, wengine wote wamezaliwa Europe. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo na Ayo TV underscore katika Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwerondo.